Tanzania. Hapa tulipo tupo kwenye mtaa wa Upendo, tupo kwa Mama Kevi Saluni. Ni mama aliyopata mafanikio makubwa sana katika kazi yake ya urembo. Ni mama anayefaa kuigwa, ana mafanikio makubwa, lakini sio makubwa sana, ila tu ametuinspire watu wengine wa hali ya chini wajue kwamba usikate tamaa. Yeye angekata tamaa leo hii asingefika hapa. Kwa hiyo tumefurahi, tunafurahi huduma zake, ni kama katika Kigoma nzima. Mwenye sifa zake apewe. Ngoja tuongee na Mama Kevi tujue alipata faida gani, hasara gani, alipitia nini na nini mpaka kufika hivi kujulikana Kigoma nzima na huduma zake. Habari?
Salama, habari yako?
Safi, naitwa Mary, natokea LadiB TV. Wewe sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina yangu kamili, naitwa Anna Charles, jina maarufu Mama Kevi.
Mama Kevi. Mama Kevi, wewe ni mtu ambaye unajulikana karibia Kigoma nzima, ni watu ambao wanakufuatilia sana. Wewe umefanya yani saluni ikaonekana kubwa Kigoma. Hebu nataka uniambie Mama Kevi, ulikuwa na ndoto ya kuwa na saluni?
Yaani ndoto ya kuwa na saluni sikuwahi kuwa nayo, lakini nilikuwa napenda kusuka toka muda mrefu. Nilikuwa nikiwa shule ya msingi nasukasuka, nachukua majani ya migomba, yale ya mikungu ya ndizi, naponda ponda na chana, nasuka. Nilikuwa naishi na bibi mara nyingi, nafuata bibi, naomba bibi njoo nikusuke, namsuka. Lakini sikuwahi kuwaza kwamba itakuwa hivyo.
Yaani Mama Kevi, unajua wewe umetuinspire watu wengi sana, kwa sababu wewe una mafanikio makubwa sana. Hii saluni yako ina miaka mingapi?
Hii saluni tangu imeanza mpaka sasa hivi na miaka 14.
14. Wewe ni mama wa familia.
Ndio, mimi ni mama wa familia na watoto wanne.
Kwa hiyo sasa katika hii kazi ya saluni, unajua saluni watu wengi wanajuaga labda mtu wa saluni ni mtu muuni, labda ni mtu ambaye hana adabu, ni mtu wa kusutana sutana. Hivi unawaambiaje watu hapa? Maana hapa tunaona ni watu wengi. Unawaambiaje watu wanaokuona ili wajue saluni ni kama kazi nyingine?
Yaani saluni niseme tu, kwa upande wa saluni ni wewe mwenyewe mhusika. Yaani wewe unayemiliki saluni kwamba umeiwekaje. Ni kweli saluni hizo zipo za kusutana, saluni wanafanya kama kijiwe cha umbea, kijiwe cha habari, lakini hiyo inategemea na wewe mwenyewe unayemiliki ile saluni kwamba umeiweka katika mazingira yapi. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi sina mazingira hivyo. Mteja wangu akija, anakuja kwa ajili ya kusuka, nampa huduma, anaondoka. Na wala hatuwezi kukaa tukaanza kuleta habari za watu wengine wa nje, sijui fulani alifanya nini, yaani kufanya saluni kama kijiwe fulani, hapana. Yaani tunachofanya sisi ni kazi yetu, kwamba tumekuja kwa ajili ya kusuka, tumhudumie mteja aondoke. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuwatoa wasiwasi tu kuambia kwamba yaani mara nyingi watu wanaomiliki saluni wasikaribishe tabia ya watu kuja kufanya kama kijiwe cha kuja kuruzikia. Wewe itengeneze saluni yako kwamba ile ni kazi kama kazi nyingine, na uipe heshima wewe mwenyewe kama wewe. Thamani ya kitu ni wewe mwenyewe. Ukiishusha itashuka, lakini ukiipa hadhi itakuwa na hadhi.
Kwa hiyo sasa Mama Kevi, hii saluni ulipata wapi mtaji? Ulikuwa na mtaji mdogo au ulianza tu miaka kidogo kwa jumla?
Hapana. Kwanza mimi kabisa mwanzoni nilianza nilikuwa nauza mboga mboga. Na zile mboga mboga nilikuwa nalima mwenyewe kwenye bustani. Nilikuwa nimeolewa kwa wakwe zangu wakawa na eneo kubwa, nikaona lipo tu halina kazi, mimi mwenyewe nikawepo tu sina shughuli ya kufanya. Basi nikaamua kulima bustani pale. Nimelima bustani nikawa nauza mboga zangu hiyo asubuhi, na nafunga mafungu yangu 50, natembeza inakuwa shilingi 100 100 kila fungu. Kwa hiyo kila jioni nilikuwa na shilingi 5,000. Nakuwa nayo. Nimeenda baadaye nikaanza nikafungua nini mgahawa. Mtaa huo wa Upendo. Nilipofungua mgahawa nikaanza kuwa nauza chakula cha mchana tu. Nauza chakula cha mchana. Nimeenda ule mgahawa ukaniletea changamoto. Unajua mgahawa unahudumia sana wanaume. Kwa hiyo nikaniletea changamoto kwenye ndoa. Ikabidi niachane na ule mgahawa. Baada ya kuwa nimekaa nyumbani nikawaza, watu wakawa wanakuja pale nyumbani na wasuka, na watia dawa, na nani, na funga rollers hivyo. Yaani kama nawahudumia pale nyumbani kwa nyumba ya gesi. Basi nikakaa na mwenzangu wa ndoa akaniambia kwa nini usifungue saluni?
Nilianza na chumba kidogo sana. Nilianza vile kidogo kidogo, basi nikaenda nakua, kwa sababu ni kuheshimu kazi, kuipenda kazi, umeona, na kuheshimu muda pia. Maana mara nyingi sisi tunachezea muda wetu, unakuta mtu yuko kazini, hakai kazini, anatoka, anaacha hivyo. Lakini kazi ya saluni ukiisimamia vizuri inakufikisha mbali kabisa. Mimi nasomesha watoto wangu, mimi mwenyewe mahitaji yangu, kila kitu nafanya, nimejenga nyumba kwa ajili ya saluni. Ina maana tu ni kuheshimu kazi, kuifanya kama kazi zingine, kuipa kipaumbele. Umeona? Na juhudi. Maana kila kitu ni juhudi. Ukiweka juhudi na nia lazima ufanikiwe. Kwa ndio hivyo.
Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona Mama Kevi alivyosema, kaanzia na kuuza mboga, kaanza na kupika chakula. Yote hayo amefanya mpaka leo hii anamiliki saluni kubwa kama hii. Lakini hapo tunaona vijana, kama wewe unataka kuwa na saluni au unataka kuwa na kitu chochote, hapa tunavyoona unatakiwa usikate tamaa. Kama Mama Kevi hapa angekata tamaa, sidhani kama leo hii tungekuja tukamuona hivi tukamtembelea, kwa sababu ametuinspire watu wengi kwa tasnia ya urembo. Mama Kevi, hivi wewe naonaga sana unapost, maana wewe rafiki yangu unapost maharusi, napenda sana kazi zako. Mimi tunaonaga na post maana na mimi na saluni. Hebu niambie, maana nimesikia una duka la shela au ni maneno tu ya watu?
Ni kweli duka la shela lilikuwepo, lakini sasa nikaona yani katika nani mzunguko wake unanunua, unajua unanunua pesa nyingi zile shela, lakini mzunguko wake unatoka kidogo kidogo sana, unatoka kidogo kidogo sana. Mimi nikaamua kuziuza, maana nilikuwa nimenunua kwa ajili ya kukodisha, ikaja arudi alafu afanyeje arudishe, lakini nikaona ule mzunguko wake ni hela inachelewa katika ule mzunguko, basi nikaamua kufanyaje kuziuza. Kwa hiyo nikawa nimeziuza, nimebaki na shela chache sana ambazo kwanza zimeshachoka. Kwa hiyo anakuja mtu ule wa ambaye hana hela kabisa, yule anataka tu mimi mara moja basi. Ndio.
Tulivyotembelea tumeona una duka kubwa la weaving na nimeona una mashine, una mafanikio makubwa sana. Maana nimetembelea kote kule, nimeona una mashine ya kutengenezea ma weaving. Kwa hiyo ma weaving hayo unaweza ukawauzia tu kwa jumla jumla au unauza moja moja?
Tunauza jumla na moja moja pia.
Hongera sana, maana nimeingia mbele nataka vitu ni vingi sana.
Asante. Karibu. Kwa kweli vitu ni vingi, tuna nywele, kwanza tunauza rasta. Rasta tunauza na pia tunasuka. Kwa hiyo mteja wetu akija tunaweza kumuuzia rasta na tunaweza kumsuka pia. Pia tuna wigi. Wigi zile tunatengeneza wenyewe pale. Na pia tuna zile wigi za bando. Na pia kuna nywele original, kuna fake. Kwa hiyo yani tupo kwa ajili ya kila mtu na hali yake na kiwango chake na uwezo wake. Yaani tunahudumia kila mtu kwa hali yake. Kuanzia wigi 15,000 mpaka ya 500,000. Zote zipo. No. Na pia bado tuna facial, tunafanya facial, tunafanya wax na pia tunafanya hydrofacial. Yaani zote zile ni mashine kwa ajili ya uso. Kwa mfano kama mtu alikuwa na chunusi nyingi, tunatumia zile mashine kusafisha, kutoa na kuziua kabisa zile chunusi hazipo tena.
Maana na mimi ninafuatilia sana, niliona kweli hizo mashine. Kwa hiyo hizo mashine hazina hasara yoyote, yaani hazileti madhara yoyote.
Hazina effect yoyote, ila zina faida. Ndio, hazina effect yoyote kwa sababu unaweza kukuta mtu labda ngozi yake imeanza kujikunja, ile mashine inanyoosha ngozi, inarudisha inakuwa very face. Ndio.
Kwa hiyo sasa labda hapo ungetaja bei, maana watu wakijua saluni ya Mama Kevi ni kubwa, labda anaweza kaogopa kuja kwa sababu labda anahofia bei. Unaweza ukawaambia bei
Hapana. Yaani kama nilivyozungumza mwanzo, nimesema kwamba yaani sisi tunahudumia kila mtu kwa uwezo wake. Umeona? Kila mtu kwa uwezo wake. Yaani tuna uwezo, tunaanzia kwa mfano kama kuosha nywele, sisi tunaanzia shilingi 10,000 kuosha nywele. Tunaosha nywele 10,000 mpaka 15,000. Kwa hiyo ni kila mtu huduma anayoitaka, anataka huduma gani tunahudumia, tuna huduma zote. Wala mtu asihofu kuja kwamba kusema kwamba kwa sababu Mama Kevi ni saluni kubwa, pengine wana bei kubwa. Hapana. Yaani bei zetu ni za kawaida kama za saluni zingine. Ndio.
na harusi zako unaanzia shilingi ngapi?
Harusi, yani harusi yenyewe huwaga haina constant kwa sababu pakeji zake kuna watu wengine wanakuwa ni wachache, wengine ni wengi, lakini tunaanzia 200,000. Ndio, tunaanzia 200,000. Baada ya hapo tunaangalia yule mtu anahitaji huduma gani, kwa sababu kuna mwingine anataka huduma ya kawaida, ila ambayo bei yetu ya kwanza ni 200,000.
Sasa
Alafu bei zingine zinategemea na huduma ya mtu anayotaka.
wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia Mama Kevi anaelezea, kumbe Huduma zake ni za bei ya kawaida tu na inategemeana na mtu. Kwa hiyo dada mrembo, wewe uko nyumbani sasa hivi unatuona, usiache kuja kwa Mama Kevi ukahofia labda ana bei kubwa, kumbe ana bei za kawaida tu. Mama Kevi, unawashauri nini watu ambao hawataki kujishughulisha, wamekaa tu wanakaa wanaomba hela? Unawashauri nini?
Yaani mimi kwa kweli kwanza namshangaa sana mtu ambaye hataki kujishughulisha, kwa sababu shughuli za kufanya ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Mimi tu ninavyokuambia hapa, nikwambia nilianzia kuuza mboga mboga. Umeona? Mboga mboga huku naanza, lakini mwisho wa siku inatoka. Yaani namshangaa mtu ambaye hawezi kufanya chochote kwa kweli. Maana kuna wakati mimi huwa ninakaa hata hapa tu mtaani kwangu. Inafika labda jioni, mtu anasikia njaa, mpaka unawaza, jamani, hivi mtu hawezi kuchukua hata chupa la chai au chupa la uji akapita nalo kila jioni? Sio kama anaingiza hela. Kwa hiyo ni shughuli za kufanya nyingi, usitegemee kwamba eti sina mtaji, sina nini. Yaani hata shilingi 10,000 unaweza ukaanza na baadaye ikaja kuwa ukawa na mtaji mkubwa, ukawa na biashara kubwa. Umeona? Yaani 10,000 inaweza ikakufanya ukawa mtu mwingine kabisa. Cha msingi ni kujituma, nia ya kufanya kazi. Uvivu tuache, na uvivu ndio unasababisha watu wakae bila kazi, wanaona nikifanya hivi sijui itakuwaje. Lakini mimi nachotaka kuwaambia, hakuna aliyefanya kitu akashindwa kufanikiwa, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema pia asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo lazima tufanyeje? Tujitume, tufanye kazi ili tule. Sasa wewe utakapokaa tu hutaki kufanya kazi, unaona kama huna cha kufanya, vya kufanya ni vingi, ni vingi sana. Unaona kina mama wengi unakuta anajua pesa zake ya nyanya, usione kwamba hapati, na ndio maana kila siku yupo. Kwa hiyo kama kila siku yupo, kuna kitu anapata. Kwa hiyo mtu ambaye hafanyi kazi, yani amekaa anategemea kupewa, namshangaa sana, namshangaa.
Jamani, naona Mama Kevi mwenyewe anakuambia kwenye Biblia wanasema asiyefanya kazi na asile. Kazi ziko nyingi, kumbe kuna watu wanasomba mchanga, wengine wanauza uji. Sasa mwingine unakuwa yuko nje tu, labda hataki kufanya kazi yoyote. Jamani, tufanye kazi. Amuoni Mama Kevi sasa hivi amekuwa kioo cha jamii, kila mtu anamwangalia yeye, anatamani kuwa kama yeye, lakini kuanza anafikiri ameanza na mamilioni. Hapana, alianza na hela ndogo sana, lakini sasa hivi ndio ameteka Kigoma yote. Saluni kubwa inayotamba mijini, saluni iko jirani na Upendo. Yaani ukija tu hapo kuuliza Mama Kevi, kila mtu atakuonyesha. Jamani, wasichana, wakaka, kazi ziko nyingi. Maana Mama Kevi nimeingia hapa nimekuta wanaume wanapaka rangi, wanaosha miguu, wote hao wanafanya kazi, wengine wanasuka. Sio kama zamani walikuwa wakikuta labda mwanaume anasuka, ah, huyu jamani ni shoga huyu, nini na nini. Nimeongea nao wasema wanalea hadi familia kupitia hiyo hiyo kazi. Sasa nyie wadada, wakaka, nyie ni wakina nani mnakaa hamfanyi kazi jamani? Tusibague kazi. Mama Kevi, unatushauri nini sisi?
Yaani mimi napenda kumshauri mtu ambaye tayari ameanza asikate tamaa. Yaani asikate tamaa kabisa. Alafu kitu kingine kinachonifelisha mara nyingi tunakuwa woga. Mtu anaogopa, anasema nikianza sijui itakuwaje? Nikianza sijui itakuwaje. Yaani nitake tu kuwatia moyo kwamba Mungu anatembea kwenye maono. Yaani unapokuwa na maono, ni lazima utamshirikisha na Mungu ujue. Utasema Mungu nisaidie, labda kama nataka kusafiri, Mungu nisaidie safari yangu nifike salama. Tayari umeanza safari, alafu tayari unamshirikisha Mungu. Kwa hiyo unapoweka maono yako, yaani unapokuwa na maono, usikae tu yaani kwamba mimi kwa kweli sina cha kufanya. Jaribu kutafakari kwamba nifanye nini ili nipige hatua. Unatoa ile hofu, yaani hofu sana sisi ndio inatusumbua. Kwamba nikianza nitapata kweli? Sitopata. Mtu anaamua kuacha. Kitu kingine tena ambacho kinaturudisha nyuma wengi, tulikuwa wengi wanahangaika na biashara, unakuta mtu anaanza labda anauza mkaa. Kapanga mkaa mwezi mmoja, biashara imeyumba, anaachana na mkaa, anaanza hiki, anaachana na hiki, anaanza kitu kingine. Ile nayo pia inarudisha nyuma, kwa sababu unapokaa na biashara muda mrefu, kwanza unaitengenezea wateja, wanajua kabisa kwamba kwa mtu fulani kuna kitu fulani. Kwa mfano tu mzuri ni mimi saluni na miaka 10 na Je, kama unadhani ningeanza mwaka mmoja nikaacha, ningekuwa ya Mama Kevi wa leo? Hapana. Lakini sasa katika hiyo miaka, usitegemee kwamba hiyo miaka nilikuwa naenda tu vizuri. Hapana. Kuna wakati napata changamoto kubwa, pengine ofisi na madeni, nadaiwa mishahara, pengine sina cha kuwalipa. Umeona? Kwa changamoto ni nyingi. Sasa mtu anapata changamoto tu mara moja, anaamua kuachana na ile biashara. Umeona? Unakata tamaa na ile hofu, nitafanyaje, nitafanyaje? Yaani kifupi Huwa ni kukata moyo kwamba kila mtu anaweza, kama Mama Kevi aliweza, wewe umeshindwaje?
Hapo sasa naona hapo vijana watu wanakuona, labda watakuwa wamejifunza kitu. Kwa hiyo na changamoto pia ulishapitia.
Nyingi nyingi, wala sio ndogo. Changamoto nyingi sana kwenye biashara. Kuna wakati unakosa hadi kodi, unajua eh? Kuna kazi zinakuwa hazikubali, kazi hakuna na unadaiwa kodi. Mimi kuna wakati nilitoa mpaka noti kwamba wewe narudisha jiko letu baada ya wiki mbili urudishe jembe, lakini Mungu ni kuomba, kumshirikisha Mungu, basi mwisho wa siku unafanikisha, unaendelea hivyo hivyo. Watu usikate tamaa.
Hapa nilipojifunza kwako usikate tamaa. Yaani ukikata tamaa mambo yatakuwa hayaendi kabisa.
Hayawezi kwenda hata kidogo, yaani hayawezi kwenda hata kidogo. Kila kitu ni kujituma, kumshirikisha Mungu, juhudi, yaani hivyo.
Na biashara zako unazitoa wapi mara nyingi?
Mimi biashara mara nyingi natoa nje, kwa mfano hizi nywele za wazungu nazitoa nje. Nilikuwa nasafiri mpaka kula
Ukisafiri unaacha vijana wako wanakuwa
ndio nawaacha nakuta wameendelea vizuri, kwa sababu nimekaa nao muda mrefu na nimejua hadi kiukweli sio kama wako sawa.
Nimefurahi sana kwa sababu mimi mwenyewe nakufuatilia na kile unaona na nakuja unanibana. Yaani napenda sana kazi zako. Na mimi natamani siku moja niwe kama wewe, maana na mimi natamani.
Asante sana, karibu. Utakuwa na mimi ndio nilikwambia, yaani nia kwanza, juhudi na muda wako na ofisi yako. Mara nyingi, kwa mfano kama una saluni, ofisi yako usifanye.